Selelo ni mwanamke wa jamii ya Kimaasai. Alipoteza mimba 7. Baada ya hapo, madaktari wa kituo cha afya Kivulini Maternity Center iliyopo mkoani Arusha walifanikiwa kumsaidia Selelo kwa ukaribu mkubwa hadi kupata mtoto. Hapa anaelezea furaha yake baada ya kupokea mtoto na kurejea nyumbani.
Amesema nimepata raha sana kwa madaktari wa hospitali wa Kivulini. Wamenisaidia sana na washukuru. Nimetoa watoto 7.
Nalotu Kivulini enedukuya atejoki ore ena nanane aisho Enkai enashe tenebo iltaita lainei amu aitabawua.
Amesema nashukuru Mungu maana amenisaidia. Nimetoa watoto 7, hii ya 8 nimeshika kwa madaktari wa Kivulini.
Amu aiteseke naleng tenkata naado metanapa aiteseka
Kwa maana nimeteseka siku nyingi mpaka nikakata tamaa.
Kake aisho Enkai enashe tenena amu aewuo nalotu aitajo nalotu aisho ina kerai.
Lakini nampa Mungu shukurani sana maana ameniwezesha nikapata mtoto ya 8.
Amu ore enkerai ai tepapu naa Kivulini egira aiterunye kliniki mpaka maeu atua aji.
Maana mimba nilipoanza kupata mimba nimeenda Kivulini mpaka nikaja nikashika mtoto wangu.
Meeta endaa nimenena chakula pookin mpaka.
Nashukuru mume wangu maana amenitunza, amenipa chakula vyote.
Huyu ni mume wa Selelo ambaye hakukata tamaa kabisa licha ya kuwa mke wake alikuwa amepoteza mimba 7. Hapa anaelezea furaha yake na jinsi ambavyo anaendelea kumlea mtoto mchanga pamoja na mwanaye akiwa nyumbani.
Mimi naitwa Tebeleti Karoja ya kijiji ya Nkorika, wilaya ya Monduli. Mimi ndo hii mkangu ndo nilikuwa amefanya mipango mbaya katika zamani mpaka hadi sasa hivi. Sasa hivi nimekuja kupata wakati nimepata hospitali ya nani Kivulini. Mie mwanamke wangu ndio nimetoa mtoto 7 akaja kushika kwa Kivulini mtoto 8. Baada ikija kutoa tarehe 17 mwezi wa kwanza nimekuja kujifungua kuzaa kwa operation ndogo. Sasa hivi nimebahatisha kwembo hii wote nimekuja kufanikiwa, mwanamke nimekuja kulisha la mchuzi la dawa la ng'ombe la miti ya pori na chakula mzuri na maziwa pamoja. Kwa hiyo nyama tayari katika mwezi hiyo hajakosa mchuzi na maziwa, chakula mzuri na mafuta je. Kwa hiyo ninafurahi kuja boma yangu, wale madaktari ya hospitali ya Kivulini. Tunaye furaha kabisa ya kucheka na kucheka, hata wajirani wote nakupendeza. Inakupendeza sana sana. Kwa ndugu zangu nimepokelea ndugu rafiki yangu naitwa Baraka. Baraka nimepokea katika muda hiyo mpaka hadi sasa hivi na bado ninafuata mpaka nyumbani. Na kupendelea Mungu na usaidia.
Wakiwa nyumbani, majirani zake wamepokea furaha kubwa kiasi gani akiwa na mtoto.
Nilifurahi Selelo aliporudi na mtoto. Tunashukuru sana Mungu maana ameteseka sana. Tumekaa mpaka saa 7 akafika hapa. Tumefurahi sana, yani tumepiga vigelegele mpaka tukalia. Mpaka sasa hivi mimi hata siachi hapa kwa sababu na mimi nilikuwa nimetesekaga tu. Lakini sasa hivi nimebarikiwa, nina watoto 2. Lakini 3 wapo chini.
Baraka Maziku ni afisa muuguzi kutoka kituo cha Kivulini Maternity Center ambaye amekuwa karibu na Selelo kuanzia alipofika tu katika kituo hicho cha afya mpaka kujifungua.
Baada ya kufika nyumbani kwa Selelo kufahamu maendeleo yake, lakini pia maendeleo ya mtoto, nini ambacho hakukitarajia? Hapa anazungumza.
Baraka Maziku ni afisa muuguzi katika hospitali ya Kivulini Maternity Africa. Leo tumefanikiwa kwenda kumtembelea mmoja kati ya wagonjwa wetu ambao walikuwa na changamoto ya ujauzito. Yapata takribani mimba 7 ziliporomoka zote, ama hakuwahi kubahatika kupata mtoto, lakini mtoto mimba ya 8 ambaye ndo alipokuja kliniki Kivulini Maternity Africa amefanikiwa ama tumefanikisha kumsaidia kwa ushirikiano nao na wetu kumpatia mtoto wake ambaye amekuwa sasa amekuwa kama na miezi 2. Leo tumeenda kumtembelea, imekuwa ni faraja kubwa sana, imekuwa ni furaha kubwa sana kwa familia, hata kwa sisi pia kwenda kuwakuta wote wako salama, mama na mtoto na baba pia, wote wana afya njema. Wamebadilika kabisa, wamenawiri. Mtoto alikuwa ni mdogo kabisa, ijapokuwa alizalishwa kabla ya wakati, tukiwa na maana ya premature kitaalam. Lakini sasa mtoto ni mkubwa kabisa, ni mnene, ana afya nzuri kama tulivyomuona. Familia nzima wamefurahi, ndugu zake, majirani kama tulivyopasa kuwaona, wote wamefurahi sana kutuona mazingira yale. Na sisi pia tumefarijika sana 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 kuwaona wote wakiwa wako salama. Na wengine basi, nachukua nafasi hii kuwakaribisha Kivulini Maternity Africa. Kama wewe unatazama video hii una changamoto ya ujauzito, ishe kutokea labda mimba kadhaa umebeba alafu zikaporomoka ama zikaharibika, basi ni wakati wako sasa wa kujongea Kivulini Maternity Africa ili uje upate msaada wa kitabibu bingwa. Asanteni.